Moyo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatamani sana apate mioyo yetu asubuhi ya leo kwa ajili ya kumwadhimisha, kumpa yeye sifa, kumpa yeye utukufu. Kwa somo ni ibada inayompendeza Mungu, ibada inayompendeza Mungu. Kitabu cha Marko 12 mstari wa 30 itakuwa ni maandiko yetu ya somo. Kitabu kile pia cha Warumi 12 mstari wa kwanza, na tutamalizia na kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 23 mpaka ule wa 24, na Bwana atakuwa amemaliza kusema nasi kwa hayo maandiko. Kama mengine atajitokeza kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, hatuwezi kumzuia Roho wa Bwana. Mtu mmoja aliyefika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 12 aweze kutusomea maandiko hayo, na ni maandiko ambayo tunayafahamu sana, tunayafahamu sana. Kwa hiyo naomba mtu mmoja aliye tayari atusomee. Amina. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Ubarikiwe sana msomaji kwa kusoma maneno hayo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutoka hapo ndipo Mungu anataka aseme na sisi. Na Mungu anaongea na sisi kwa habari ya ibada inayompendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko hayo ni maandiko ambayo Yesu alikuwa akijibu swali la mmoja wa watu ambaye alimuuliza juu ya amri zilizo kubwa. Akamuuliza, amri ipi Bwana Yesu ambayo ni kubwa kuliko amri zote? Kwa hiyo Yesu wakati anajibu hilo swali akaanza na huo mstari. Anasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Anasema hiyo ndio amri ya kwanza, na ya pili ni hii. Kwa ule mstari unaofuata wa 31 anaongelea amri ya pili, lakini huu mstari wa 30 ndio ambao Mungu anataka azungumze na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka azungumze na moyo wako kwa habari ya ibada inayompendeza. Unajua tumekuwa na mazoea ya ibada, lakini hatujui hata ibada ni nini. Wengi sana tunakuja ibadani, na ndio maana mtu anaweza akaja ibadani anavyojisikia, na mtu anaweza akamwimbia Mungu anavyojisikia, anaweza akaabudu anavyojisikia, lakini mtu akijua uzito na ibada ambayo inampendeza Mungu, kuabudu kwake kunakuwa na maana, kusifu kwake kunakuwa na maana, utumishi wake mbele za Mungu katika siku ya ibada inakuwa na maana, kwa sababu ibada ni zaidi ya neno ibada. Ibada wengi tumekalili ni kuja kanisani, pige makofi, uimbe pambio, uabudu, utoe sadaka, usikilize neno, baada ya hapo unaondoka. Lakini ibada haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada hata mtu anaweza akawa nyumbani kwake akafanya ibada na Mungu wake. Ibada ni kitu ambacho mtu anaweza akawa sehemu na bado akafanya ibada. Hajaimba pambio, hajasifu, hajaabudu, hajafanya maombi, lakini kafanya ibada. Kwa nini? Kwa sababu ibada ni zaidi ya hiki ambacho tunakifahamu. Ibada ni zaidi. Kwa nini Mungu anaambia msiabudu sanamu? Na kwa nini Mungu anafananisha wakati mwingine sanamu na matendo maovu? Kwa sababu ibada ya sanamu ukielewa vizuri unaweza ukajua nini maana ya ibada. Kwa hiyo ibada ya kweli lazima iweze kutoka kwenye kilindi cha moyo, na sio moyo tu, iguse akili, na si akili iguse roho, na si roho tu, iguse na utu wa mtu. Uwezo wake wote uwepo kwenye ibada. Kwa hiyo Mungu anaposema na wewe siku ya leo, anataka sana jumla ya utu wako kwenye ibada yake. Kwenye ibada yake. Ibada inaweza ikafundishwa.
Kwa namna zingine, hata kuna aina za ibada na vitu vingine, lakini Mungu anataka leo aongee na wewe kwa habari ya kudhabihu utu wako wote kwa Mungu. Maana yake Mungu anataka yani devotion yako yote uweze kujitoa kikamilifu mbele zake. Inapoitwa ibada, lazima iwe ibada iliyomaanishwa na mwenye ibada. Ibada ina mambo makubwa sana. Na ibada ina vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja lazima viangalie. Ndio maana ibada inakuwa ni ibada ikiwa imeambatana na vitu fulani. Ni ibada ikiwa imeambatana na vitu fulani. Ibada lazima sana uifahamu katika kina cha maandiko. Maanake ukimwabudu Mungu nje ya kile kina cha maandiko unakuwa hujaabudu ipasavyo. Warumi 12:1 ambayo tunaenda kuisoma. Anasema basi, anaanza na neno basi, anatusihi tuitoe miili yetu iwe dhabihu takatifu. Anasema hiyo ndiyo ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anapoongelea leo ibada, naongelea ibada ambayo imeandikwa kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza. Anasema basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo ibada yenye maana inaambatana na utu wako wote. Wengi tunamwabudu Mungu kwa akili. Anamwabudu Mungu kwa akili, kwa mazoea ya desturi na taratibu za wanadamu wote, lakini hajui ibada inaenda kumuunganisha na Mungu wake. Hajui ibada inaenda kumshikamanisha, yani tunaungamanishwa na kushikamanishwa na Mungu kwa njia ya ibada. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ambayo itaunganisha utu wako pamoja na utu wa Mungu, ni kwa njia ya ibada. Na ili ibada hiyo iwe na maana, anatuambia lazima iwe ni ibada ya kujitoa mzima mzima kama ulivyo mbele za Baba yako. Na unapojitoa lazima akili yako yote itoke mbele za Mungu. Ibada inaambatana na hisia. Mungu anataka kuona zile hisia zinamaanisha. Manake Mungu huwezi ukamwambia unampenda wakati moyo wake uko mbali. Na anawaambia watu hawa wanasema wananipenda kwa kinywa lakini mioyo yao iko mbali. Kwani kwa sababu Mungu anataka moyo, Mungu hataki maneno, Mungu anataka moyo, anataka ile dhabihu ya moyo wa mtu.
Amen.
Mioyo ya wengi inakuja ibadani lakini iko mbali. Moyo uko hapa lakini mtu ana kisasi na mtu. Moyo uko hapa lakini mtu anawaza ile cause. Moyo uko hapa lakini mtu anawaza ile biashara. Moyo uko hapa, yani yuko hapa lakini akili yake haipo, kwa sababu Mungu hataki mtu wa namna hiyo. Mungu anataka mtu ambaye anapokuja mbele zake anaacha yote, anakuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaacha matatizo yako unakuwa na Mungu. Kwa hiyo unakusanya akili zako zote na hisia zako zote ili unapomwambia Mungu nakupenda, Mungu nakusifu, Mungu aweze kuipokea ile ibada, kwa sababu ni ibada iliyomaanishwa. Unajua kama mwanadamu anavyoona umemaanisha, ndivyo Mungu pia anavyoona umemaanisha. Kulikuwa na mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Delila. Delila alipendwa na mnadhiri wa Mungu anaitwa Samsoni. Wakati Delila akiwa anatafuta siri ya nguvu za Samsoni, Biblia inatuambia Samsoni alikuwa akimficha mara kadhaa. Akimficha mara kadhaa. Katika kumficha kule ikafikia sehemu huyu mwanamke, Biblia inasema moyo wake ukahuzunika. Akaenda sasa katika moyo wake wote anamwambia, mpaka lini utanificha? Unawezaje kusema unanipenda wakati moyo wako uko pamoja na mimi? Kile ndio kitu ambacho kiliweza kufungua moyo wa Samsoni, na Samsoni akatoa siri zake. Kwa hiyo hata Mungu kuna vitu ambavyo vinatakiwa uvifanye ili viweze kufungua moyo wake. Moyo wa Mungu haufunguki kwa maneno ya kawaida, hapana. Moyo wa Mungu unafunguka pale ambapo moyo mzima wa mtu, akili zote za mtu na hisia zake zote zinaambatana na neno lake analosema. Haleluya wapendwa. Ibada Inatueleza Warumi 12:1, anasema basi ndugu zangu nawasihi, itoeni miili yenu. Usipofikia uwezo wa kutoa mwili wako, ukatoa akili yako, ukatoa roho yako, hauwezi ukastahili mbele za Bwana, kwa sababu Mungu hata ule ushirika wa wewe tu kuwa mwanafunzi, anataka ujitoe utu wako wote na ubebe msalaba wako umfuate. Kwa hiyo Kristo hataki moyo uliogawanyika wala akili iliyogawanyika. Mungu anataka ujiwakilishe mbele zake na ujidhihirishe mbele zake ukiwa mkamilifu kamili. Haleluya wapendwa. Wengi hatumuoni Mungu kwa sababu mioyo yetu imegawanyika. Na umekuwa na maombi ukiwa unamuuliza Mungu, kwa nini Mungu haonekani? Lakini jibu la Yesu Mungu anakuambia asubuhi ya leo ni kwa sababu moyo wako haujawa kwake kikamilifu. Kuna watu ambao wako tayari kumpendeza mtu akakosana na Mungu. Yuko tayari kumpa mtu muda wa Mungu, alafu Mungu akamnyima muda wake. Mungu ana hisia kama wewe ulivyo na hisia. Na ndio maana Mungu ili aseme na mwanadamu amuelewe, Mungu amejifananisha na mtu. Mungu anaongelea kwa habari ya moyo wake, Mungu anaongelea kwa habari ya akili yake, Mungu anaongelea kwa habari ya mikono yake, miguu yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kama ulivyo ndivyo alivyo. Kwa hiyo kama mwanadamu unaweza ukajua huyu mtu hajamaanisha anachokisema, na Mungu pia anajua huyu mwanadamu hajamaanisha anachokisema. Mungu anataka dhabihu kamili ya moyo wa mtu. Haleluya wapendwa, tuko pamoja, tuko pamoja. Na leo Mungu anataka sana umwelewe, kwa sababu mimi nitahubiri. Na wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, watuelewe tu kwamba leo tunahubiriana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nimalizie kitabu cha Yohana sura ya 4 23 mpaka 24. Anasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Jambo la kwanza, andika: Mungu hajali kujitolea kwako kwa moyo nusu. Hajali, yani unapojitoa kwa moyo nusu, Mungu hajali. Mungu hajali utii wako wa sehemu, yani una sehemu ya utii, hauna utii mkamilifu. Na Mungu hajali kabisa wala angalii mabaki yako ya muda na pesa. Yani unampa Mungu muda unaokuwa wa ziada, haumpi Mungu muda ambao yeye anautaka, na unampa Mungu ziada ya pesa, Mungu hayo hajali. Lakini Mungu anataka nini? Mungu anatamani kujitoa kwako kamili. Anatamani kujitoa kwako kamili, na sio sehemu ndogo za maisha yako. Anataka kujitoa kwako kamili. Kwa kila mmoja lazima ujue kabisa kwamba Mungu anataka kujitoa kwangu kamili. Yaani nijitoe kamili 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 kama ulivyo, umpe Mungu maisha yako. Mpe Mungu maisha yako. Jambo la pili, nini maana ya kuabudu katika roho? Kuabudu katika roho humaanisha kumwabudu Mungu kwa hisia nzito za rohoni. Yaani unapomwabudu Mungu lazima umwabudu Mungu kwa hisia nzito. Hisia nzito. Ndio hapo unaona mtu amezama analia. Sasa tuna kanisa ambalo watu wakizama wengine wanashangaa kuzama kwao. Kwa nini? Kwa sababu wamepoa. Wamepoa. Yaani roho zao hazina tena Mungu wa kumaanisha, zina Mungu wa kwenye akili, Mungu ambaye yuko edited. Lakini Mungu anataka ile total devotion. Yaani mtu ukizama mbele za baba yako, kila mmoja ajue huyu yupo na baba yake. Haleluya! Na baba yako anayeona sirini, Biblia inasema anakujazi. Jambo la tatu, kuabudu katika roho maanisha nini? Jambo la tatu, kuabudu katika roho maanisha kuabudu toka ndani. Kwa unapomwabudu Mungu lazima umwabudu Mungu toka ndani. Ibada ya kweli lazima itoke kwenye kilindi cha moyo wako.
Itoke kwenye kilindi cha moyo wako na sio kinywani au kichwani. Umwabudu Mungu toka ndani yako. Mungu anatamani sana ibada yako ibebe hisia, ibebe utu wako. Hapo ndipo utaona machozi yanatoka. Hapo ndipo utaona Mungu akishuka. Hapo ndipo utaona Mungu akikuhudumia. Na jambo la nne, kuabudu katika kweli ni kumwabudu Mungu kama neno linavyoelekeza. Yeye ni nani? Unapoenda mbele za Mungu lazima umwabudu kama neno linavyoelekeza yeye ni nani. Yeye ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Umeshazama tayari. Mungu anataka utu wako wote. Haleluya wapendwa. Kwa ibada inayompendeza Mungu ni ibada yenye dhabihu ya moyo. Anasema itoweni miili yenu. Sio akili peke yake, itoweni miili yenu. Kwa maana unapotoa mwili wako ndipo ambapo unaonyesha ya kwamba unampenda Mungu kwa moyo wote. Unampenda Mungu kwa akili zote. Unampenda Mungu kwa roho yote. Bwana anaposema na wewe asubuhi ya leo, mimi nataka nitii la Bwana nikuhubiri habari ya ibada inayopendeza moyo baba yako. Maana baba yako anapenda ibada kamilifu, sio ibada ya moyo uliogawanyika. Hapana, amenituma nikwambie ya kwamba Bwana anataka utu wako wote, anataka moyo wako wote, anataka roho yako yote, anataka nguvu zako. Unapokuja mbele za baba yako, lazima akili yako yote uiweke mbele zake, lazima roho yako yote uiweke mbele zake, lazima moyo wako wote uiweke mbele zake, maana Bwana anachukia mazoea. Mungu hapendi ibada za mazoea. Na wengi tumemzoelea Mungu. Hapana, Mungu anataka aonekane. Mungu anataka kutembelee. Mungu anataka unapoingia katika ibada uweze kukutana naye, ili yeye aondoke na magumu yako, akupe yaliyo mepesi, aondoke na madhaifu yako, akupe uzima, achukue magonjwa, akupe uzima. Hiyo ndio ibada, ibada iliyo tayari kuchukua aibu, ibada iliyo tayari kuonewa aibu na watu, ibada iliyo tayari kushangaa na watu, ibada ambayo haijihurumii, haiangalii nimevaaje, hapana, haiangalii nimepaka nini, inamwangalia muumbaji ya kwamba yeye huyu aliyeniumba amestahili moyo wangu, amestahili utu wangu, amestahili heshima yangu, maana yeye ni baba, yeye ni mfalme, yeye ni kiongozi, yeye ameshika amani ya maisha yangu. Huyo mtu ndiye Mungu anamtafuta. Waabuduo halisi, Biblia inasema inawapasa kumwabudu Mungu katika moyo na kweli, katika roho yako yote, roho yako yote. Mungu anamtafuta mtu anayeabudu namna ile. Mungu hataki mtu ambaye yupo tu katika ibada, yupo tu anashangaa wenzake. Unaangalia wenzako anazama, unashangaa, unasema hili nalo limezidi. Kila siku lenyewe tu. Kila siku lina usha. Kera sana. Mungu anakerwa na wewe. Mungu hakupendi wewe, anampenda huyo, kwa sababu huyo hajihurumii. Na Mungu anataka aone huo moyo. Bwana asifiwe sana. Mungu atamani akili iliyogawanyika. Uko hapo na mawazo yako, una mawazo yako, Una mawazo yako ya akili zako. Hapana, tunapoenda mbele za Bwana lazima tuchakae. Utu wetu wa ndani udhihirike wazi na utu wetu wa nje uchakae, maana ibada ya kweli inatamanika na wale watu ambao wako rohoni. Wale ambao wako rohoni hawawezi kuelewa yale mambo ya rohoni. Wewe mwana wa Mungu, baba yako anakuita uweze kila wakati kumpa ibada inayotoka kwenye kilindi cha moyo wako. Yeye ni baba yako anayekujua, anataka atengeneze maisha yako, abadilishe hali yako, abadilishe mazingira yako, akubariki, akutokee. Lakini kabla ya yote anataka ibada. Nini maana ya kuokolewa? Mungu anaokoa wana wa Israeli, anasema waende wakamwabudu. Watamwabudu katika mlima anaoonyesha.
Na sisi tunaokolewa tuna safari, lakini ile safari ni ya ibada. Yaani nafika sehemu kule mbinguni tutakapoingia hatuna kingine. Yaani safari zetu ni kwenda kuabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kule ibada zao ni ibada za ajabu. Kila mmoja anaanguka mbele za Bwana. Ukifika kule hamna kujihurumia. Kila mmoja anaanguka mbele zake. Anamwambia mtakatifu, mtakatifu, wewe peke yake ndiye Mungu uliyestahili utukufu, uliyestahili heshima, maana hakika ulichinjwa ukatununua wanadamu, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukatufanya kwa ufalme, nasi tunamiliki juu ya nchi. Hao ndio watu ambao Bwana anapendezwa nao, anawaadhimisha ya kwamba yeye ni Bwana, amestahili yote, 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 amestahili yote. Hao ndio watu ambao Bwana anawataka asubuhi ya leo, walio tayari kwa ajili yake. Hilo ndio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu alipo kwenye kutiana moyo, umependeza, umevaa vizuri, unalembua vizuri. Hapana, kanisa la Mungu lipo. Hakika tulimwona Bwana tulipoingia ibada, Bwana alikuwa pamoja na sisi. Ilipoimba tenzi moja, tuliona bubujiko na kila mmoja alikuwa kwenye machozi yake akigaragara mbele za Bwana. Roho Mtakatifu alishuka akatuhudumia kanisa. Tuliona viwete akitembea, tuliona wagonjwa wakipona, tuliona mabubu akisema, tuliona viziwi akisikia. Maana Bwana akishuka anakuja na majibu ya kanisa. Mungu haji tu hivi hivi atuache. Mungu anakuja na majibu yetu. Unauandaje moyo wako kwenye ibada? Unawekaje moyo wako mbele za baba yako? Unamwonaje Mungu? Je, ni mtu tu ama ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana? Ukimwendea mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, ni lazima moyo wako hakika umaanishe mbele zake, niko kwa Mungu ambaye anaona maisha yangu. Na mimi napomalizia, nataka nikwambie yuko Bwana ambaye anataka moyo wako wote, hataki moyo ambao umegawanyika ndani yake, moyo unaowaza maisha. Hapana, tunamwabudu Mungu anayetutaka kama tulivyo, tujihudhurishe mbele zake. Anasema hivi, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Yeye ndiye Bwana anayestahili hayo, anayestahili hayo. Utu wako wote uhudhurishe mbele zake unapomwabudu, unapomwinua, unapomwadhimisha, unapomuita, yeye apate kuitika na apate kukutendea makubwa. Maana ibada inamvuta Mungu. Ibada tumeizoelea na tumekosa vingi. Kulikuwa na ibada nyakati hizo. Unaingia ibadani hivi unamwona Mungu, yani tu mlangoni unahisi ule uwepo wa Mungu, na hicho ndicho Mungu anakitaka DCC. Unapoingia ibadani unalihisi wingu limetanda, maana Bwana yuko mahali hapa, anataka kutubeba kutoka kwenye hali ngumu atupeleke kwenye hali alizoziumba zilizo nyepesi, zilizo za baraka, zilizo za utukufu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, yuko Mungu ambaye ibada impendezayo ni ibada ya utu wako, aone machozi yako, aone hisia zako, aone ukimwambia ya kwamba yeye ni Baba, amestahili utukufu na heshima, amestahili adhama zote, amestahili. Yeye ni Bwana wa Bwana, yeye ni mfalme wa falme, yeye ni Mungu aliye wa kwanza na wa mwisho, habadiliki. Yeye yule ni yeye yule jana, leo na milele yote. Huyo ndio Baba akuitaye uweze kumwabudu. Anasema toa mwili wako wote uwe dhabihu mbele zake. Unapomwabudu yeye, yeye anataka utu wako uweze kupumuka. Umwambie Baba, sikustahili, ulinihurumia, sikustahili, ulinipenda, sikustahili, lakini kwa ajili yangu ulimwaga damu yako pale Golgotha, ulipigwa kwa ajili yangu, uliumizwa kwa ajili yangu, na amani ya adhabu yangu Bwana ilikuwa juu yako, na kwa kupigwa kwako mimi nalipona.
Unapomwadhimisha hivyo, yeye huwa anashuka, anaachilia baraka, anaachilia nguvu ya kuvuka mapito, anaachilia neema ya kuvuka mapito. Hebu mpe Yesu makofi.
Mungu anataka moyo wako. Huwezi pelekwa mbali na Mungu kama moyo wako hauko pamoja naye. Moyo wako unapokuwa na Mungu, Mungu anakufurahia kila muda. Na Mungu alivyo ajabu, kazi yake anawaagiza malaika zake. Wale malaika wanakuzunguka pande zote. Ndio maana Biblia inasema walio wenye dhambi hukimbia, hukimbia pasipo kukimbizwa na mtu. Lakini Biblia inaniambia, lakini wenye haki ni majasiri kama simba, kwa sababu anajua
tunaye Baba ambaye aligharamika kwa ajili yetu. Unapompa Mungu ibada inayotoka kwenye moyo wako, anakupa uhakika ya kwamba mwanangu, niko pamoja na wewe. Unapopita mapito magumu, usifadhaike moyo wako, maana mimi ni baba yangu, mimi ni baba yako, nipo nikuokoe, nipo nikusaidie, nipo nikutetee. Hapo ndipo mwenye haki anayacheka mambo yaliyopo, akijua yuko Bwana aliyeangikwa Golgotha, anifanye kuwa mtu wake, anifanye kuwa mtoto wake. Yuko wapi mtu asubuhi ya leo anayesema hakika ninajitoa dhabihu iwe takatifu mbele zake, maana ndio ibada ipendezayo moyo wake. Bwana hataki ibada zenye michanganyo. Unamwambia nakupenda, lakini pembeni una boyfriend, lakini pembeni una girlfriend, lakini pembeni wewe ni mumbea, lakini pembeni wewe ni mwizi. Hapana, Bwana hataki michanganyo, anataka ujitoe, ujidhabihu kwake, ujitoe kwake, ili Bwana akufurahie. Na Bwana akikufurahia
utaona baraka. Simama kwa miguu yako.
Namtaka Mungu asimame. Ibada inayompendeza Mungu ni ibada ya kumaanisha. Unapoenda mbele za Mungu leo, Bwana anakuambia je, hayo yote uliyonitenda mimi yalinipendeza, yalikuwa sehemu ya ibada. Yale uliyonitenda ya ukaidi yalikuwa sehemu ya furaha yangu, lakini Bwana anasemaje asubuhi ya leo? Anasema geuka urudi. Yeye anataka utu wako. Hiyo ndio ibada. Ibada sio kuja hapa tukaabudu kwa pambio, tukapiga makofi. Hapana, ibada inaanzia ulipo na popote unapokuwa. Ibada inaanzia moyoni mwako, unatembea nayo kila unapokwenda, unamsifu baba yako kila unapokwenda, unamwadhimisha kila unapokwenda, unamwambia Baba, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nataka mmoja aliye tayari leo kujitoa dhabihu mbele za baba yake, awe ibada yenye maana, aweze kuomba mbele zake Baba, amwambie Bwana, nilikimbilia mbali, nilitembelea mbali, lakini leo narudi, leo narudi. Tunataka kumwona Bwana akitenda mambo makubwa, tunataka kumwona Bwana akibadilisha akili zetu, tunataka kumwona Bwana akibadilisha hatima, lakini ili abadilishe hatima, ibada zetu lazima ziwe ibada zenye uwepo wake, lazima ziwe ibada zenye utisho wake, lazima ziwe ibada zenye nguvu zake, lazima ziwe ni ibada za kujawa Roho. Na asubuhi ya leo Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, anataka kubadilisha, anataka kutengeneze uwe chombo kipya, uwe mtu mwingine, uyafae mataifa. Amekuita kimkakati, anataka kutumia, lakini huwezi peke yako. Unahitaji nguvu itokayo juu, unahitaji uweza utokayo juu. Hebu mwadhimishe Bwana, hebu omba mbele za baba yako, mwambie Bwana nitazame, mwambie Bwana nionekanie, mwambie Bwana simama.
Raimandaraboshiki rakabagori mandarabosai rakapataya randaramoshagagori. Nataka kuomba na watu ambao wanasema hakika sitaki tena utu wa kale, nataka nirudishe ibada yangu mbele za baba yangu, nataka nirudishe moyo kwa muumbaji aliyeniumba, aliyenitengeneza, aliyenifinyanga, aliyenilipia gharama. Yeye hataki michanganyo, hataki, anataka utu wako kamili, anataka utu wako kamili. Je, kinywa chako ni kisafi mbele zake? Imekuwa kisafi ama ni kinywa ambacho kinanena mambo yasiyofaa? Bwana akuita asubuhi ya leo, anakuita Jehova, anakuita baba yako, anakuita mfalme, anakuita kiongozi, anakuita mtetezi wako, anakuita kimbilio lako, anakuita Jehova aliye baba yako. Yuko mahali hapa asubuhi ya leo, anataka ibada, anataka ibada, anataka ibada, anataka ibada, anataka ibada. Rakataya rakosadaguru randoreboshigataya rakadaguru randorebosikataya rakopanduru rekarabosha. Uliyepita, endelea kunena, endelea kuomba mbele za baba yako. Iko nguvu na kutembelea, iko ujaza Roho Mtakatifu anaenda kuwajaza asubuhi ya leo. Iko nuru inaenda kumulikia maisha yako. Yuko Bwana atendaye maajabu mahali hapa, anaenda kukubadilisha, anaenda kukugeuza, anaenda kukutengeneza, anaenda kukutengeneza. Mambo yote yanaanza na ibada, yanaanza na ibada, yanaanza na ibada. Wakotapaya wakoshebebere Bwana akutende makubwa, akupe moyo wako, akuthibitishe katika nuru na haki yako, katika jina la Yesu Kristo. Rekarabeshebere randarababababa reketekekekeke rekerekereke raimoriata mote akaramashaka. Hebu kanisa omba, lia mbele za baba yako, anakujaza nguvu, anakujaza mafuta mapya, anakujaza uweza mpya, anakujaza neema mpya, anakuwezesha tena. Leo Bwana wa Bwana yuko mahali hapa, akutende jambo jipya, yuko mahali hapa, akuthibitisha tena. Rakata rakorakorakoro na unatamani ujaza Roho Mtakatifu. Leo Roho yuko mahali hapa.